Kwa sababu sisi tunaamini ndio jeshi la Mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeendelea kuhamasisha wanawake wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia mwakani kwenye serikali zetu za mitaa na vijiji. Wanawake hatutaki tena kuwa wasindikizaji. Hatutaki tena kuwa ndugu wapenzi watazamaji. Hatutaki kuendelea kuwatengenezea mazingira wenzetu, sisi tunawasherekea na kuwashangilia na kuwapigia vigelegele. Tunataka wanawake sasa hivi waingie ulingoni, hiyo ngoma tuicheze sote, tupate uwakilishi mzuri, lakini na sisi tuwapigie kura za vishindo wanawake wenzetu watakaogombea hizo nafasi mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, niwahakikishie UWT chini Mama Mary Pius Chatanda haitakuwa kikwazo kwa yoyote atakayependa kugombea kwenye nafasi mbalimbali. Sana sana sisi tutakuwa ni daraja la kuwawezesha na kuwasemea wanawake wote na mabinti wote wenye uwezo wa kugombea nafasi mbalimbali wakagombee bila kuzingatia masuala ya rushwa mbalimbali, lakini pia vikwazo mbalimbali, iwe ni vikwazo vya kimfumo ama yoyote ile. Lakini kwa muktadha huu, ndugu zangu, sisi kama Umoja wa Wanawake tumeshajipambanua, kwa sababu katika historia ya nchi yetu tumepata kuwa na rais mwanamama shupavu, Daktari Chief Hangaya, mama wa taifa Samia Suluhu Hassan. Tumesema wakati ukifika na Chama cha Mapinduzi itahitaji kupata mgombea wake, sisi tutakwenda kumchukulia fomu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tumeona jinsi gani chama chetu kimeweka uwiano na kuwezesha wanawake mbalimbali kushika nafasi mbalimbali za uongozi, na hatimaye tumeweza kushika nafasi ya juu kabisa. Basi hatuna budi zaidi ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, na wakati ukifika hili jeshi ndo litakwenda kufanya campaign na kumweka tena Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye hii nafasi akiwa amepigiwa kura za kishindo. Sasa ndugu